Hivi mbona hakai?
Una haraka nini? Tusubiri. Halo. Naam. Marhaba, nipe muda kidogo kama dakika 8 hivi.
Hii kumbe dawa zako kweli. Mbona chakula kimefifia eh? Eh.
Wewe umetumia dawa siku ngapi?
Dawa nimetumia siku 7. Jifute mafua.
Hmm? Oh, okay.
Magomeni usalama.
Eh,
Magomeni usalama.
Magomeni Salama. Nikiuliza tu kwa Dr. Msigwa tu napapata.
Leo tumie namba ya simu, ukiwapigia watakuelekeza.
Sawa.
Halo dokta.
Naam.
Shikamoo.
Marahaba, habari yako?
Nzuri kabisa. Mimi nashukuru nimeshakutumiaga message kwenye WhatsApp kwa inatokea Kilombero huko. Kwa hiyo kesho ninataka nianze safari. Ile dokta, hela yangu ilikuwa pungufu.
Nipigie baada ya nusu saa.
Sawa dokta.
Unasemaje?
Hamna, sema hizo dawa hii haitakiwi uzurure, nimekaa nyumbani tu usitoke. Naamka saa ngapi? Saa 12 na dakika 40 nimeweka alarm. Kwa hiyo dakika 40 nikiamka natia ya saa 1 kikombe kimoja na nusu, naiacha mpaka inafika saa 1 kamili, dakika 20 niko jikoni, namaliza naiepua na kunywa. Ikifika saa 2 kamili natia uji jikoni na uacha kama dakika 20 au 25, nachukua na ile A49 nachanganya na kunywa. Ikifika saa 3 kamili natia ile chungu vikombe 2.5, naiacha inachemka dakika 25, inabaki kikombe kimoja na nusu na kunywa mpaka saa 9 tena. Saa 9 vikombe 2.5, hiyo chungu inachemka mpaka saa 9 dakika 30 na ibugia yote hivyo hivyo ya moto, jasho linatoka basi nakojoa mkojo mzuri. Saa 2 kamili au saa 1 na dakika 50 naeka uji. Uji unaiva dakika 15 20 na wenyewe. Muda huo saa 2 kamili nakunywa dawa. Sasa nachukua na uji wangu nachanganya na kunywa. Ikifika saa 3 tena hivyo hivyo vikombe 2.5 ya moto na hiyo hivyo hivyo kikombe 1.5.
Haya, piga picha, baada ya wiki tukutane tena.